Jioni ya leo anasema kwa kuwa mimi mzigo wangu ni mwepesi. Yaani manake kwamba atatusaidia, atatutua hii mizigo tulionayo, atakutua huo mzigo ulionao ambao siku zote upo nao tu. Yaani unaomba lakini au unaweza kukuta pengine kuna shida kwenye mwili wako, kila unapoomba unakuta ujibiwe. Usikate tamaa. Mungu wetu hawai wala hachelewi, anafanya kwa wakati wake.
Hachelewi.
Na Mungu wetu sisi halazimishwi. Mungu halazimishwi, wana wa Mungu. Mungu anafanya kwa wakati wake. Anaposema njooni, usikate tamaa kwamba kwa sababu sijajibiwa leo basi ninakata tamaa, au kwa sababu nimeomba miaka miwili sijajibiwa basi nakata tamaa. Yaani Mungu mbinguni anabaki anashangaa. Kwa wakati mwingine wanakuambia ili dhahabu ionekane kwamba ni dhahabu lazima ipite Yes.
Kwenye moto.
Kwa hiyo kwa wakati mwingine unaweza kukuta hilo jaribu unalopitia ni Mungu tu ameliachilia ili ung'arishwe kufika mbele. Amen.
Amen.
Kwa hiyo huo mzigo unaokutesa mama, huo mzigo unaokutesa mama yangu, dada yangu, baba yangu, usikate tamaa kwamba kwa sababu nimeomba au siku tatu mbili sijajibiwa basi nakata tamaa. Usikate tamaa. Hebu angalia wenzetu waliotutangulia huko nyuma, walivumilia. Haleluya.
Amen.
Walivumilia hao wenzetu. Ndio maana Biblia inasema waangalieni waliowatangulia kabla yenu, walipita walipiteje? Waangalieni. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu. Yesu ni mpole, anasema mimi ni mpole, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Naam. Naam.
Ila mimi Mungu ninafanya kwa wakati wangu.
Yes.
Maana yake kwamba tunapokuwa tunamwendea Yesu, sio kwamba eti Yesu analazimishwa kufanya jambo.
Amen.
Sisi tunakuja kwa Yesu, tunamwambia Yesu, mimi nina shida moja mbili tatu. Kazi ya Mungu ni kujibu kwa wakati wake.
Wake.
Kuna watu wengine unakuta anakata tamaa, hajajibiwa, anakata tamaa. Na hili swala hili limewasumbua watu wengi, yaani wengi wamekata tamaa, wengi wamevunjika moyo. Yaani tulikuwa nao wengi hapa, tulikuwa nao wengi mno, lakini ina maana alipoomba, huenda pengine aliomba ni mchumba. Alipoomba mchumba akaona mchumba haonekani. Hapa inawezekana Mungu hayupo.
Hayupo.
Anakata tamaa. Au huenda aliomba ugali, Mungu nipe debe la unga, Mungu nipe debe la unga, Mungu akanyamaza kimya. Yaani anakata tamaa, anakata tamaa.
Amen.
Eti kwa sababu nini? Hajajibiwa. Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu, Mungu wetu anasema tumletee mizigo. Kazi ya Mungu yeye ni kujibu kwa wakati wake.
Wa.
Kazi ya Mungu ni kujibu kwa wakati wake. Na ninaamini ya kwamba hapa kila mmoja ana haja yake kwa Mungu. Na ndio maana mtumishi hapa amesema ulipotoka nyumbani ukasema mimi ninakwenda kanisani, ina maana kwamba kuna haja, kuna maombi ambayo umesema haya maombi. Maana kuna maombi mengine sio ya kuombea nyumbani. Haleluya.
Amen.
Kuna maombi mengine sio ya kuombea nyumbani. Inatakiwa ulete hapa madhabahuni. Ukija hapa madhabahuni unakuwa huru kuombea. Haleluya.
Amen.
Unakuwa huru, unajitanua. Lakini nyumbani unabana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtumishi amesema kuna maombi mengine umetoka nayo huko, una haja kwa Mungu. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Hana. Hana alinyanyasika sana na Penina. Haleluya.
Amen.
Hana tumbo lake lilifungwa. Penina alizaa kwa haraka sana. Yaani Penina alimsumbua mno Hana. Hana aliendelea kuomba mbele za Mungu. Sasa kumbuka kwamba Hana alipokuwa anaendelea kuomba mbele za Mungu hakupewa wakati huo. Alikuwa ni mvumilivu. Alikuwa ni mvumilivu. Tena maombi yake wakati mwingine alikuwa anaenda kuombea hekaluni.
Amen.
Yes. Anaenda kuomba hekaluni. Na ndipo Biblia inaniambia alipofika pale hekaluni, Elikana anaingia, ni yeye anaingia hekaluni. Anapofika pale hekaluni anakuta Midomo yake, yani anaomba, yani yuko ndani amezama. Yule mtumishi wa Mungu akasema, Hana, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Hana, utakuwa mlevi mpaka lini? Akasema, hapana bwana wangu, nina haja kwa Mungu, nina haja kwa Mungu wangu, mimi sio mlevi, sijalewa, nina haja kwa Mungu wangu. Sasa ujue kwamba Hana yani alikuwa ni mvumilivu, hakukata tamaa. Yaani mambo tunayokutana nayo, vigingi tunavyokutana navyo, visiki tunavyokutana navyo, vikwazo tunavyokutana navyo, hatutakiwi kukata tamaa.
Amina.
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 Hatutakiwi kukata tamaa, wana wa Mungu. Kwa watakatifu tuna vikwazo, na ndio maana anakuambia kwamba njia, yani njia ziko mbili, kuna njia pana na njia nyembamba. Wale watakao kwenda kwenye njia ile nyembamba, kuna vikwazo hapo, yaani kuna vikwazo humo njiani, kuna maduguasha mengi humo njiani, kuna magogo humo njiani. Ina maana unapopita unapita kwa uangalifu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unaingia unasema mimi nakuja kumtumikia Mungu. Kama ulikuwa unalewa, unaacha ulevi. Kama ulikuwa mchawi, unaacha uchawi. Kama ulikuwa unafanya uzinzi, unaacha uzinzi. Kama ulikuwa mwasherati, unaacha uasherati. Kama ulikuwa mwongo, unaacha uongo. Yaani huko sasa, ina maana tayari unaingia kufanya, unajibana, unapita kwenye kanjia kembamba. Lakini kuna njia hii ambayo ni pana, hii njia ambayo inaenda upotevuni, vyovyote utakavyokwenda unaenda, yaani njia yani ni kubwa, yaani vyovyote utakavyokwenda unakwenda tu, yaani haikuzuii. Maana yake ukitaka kunywa unakunywa, ukitaka kulewa unalewa, ukitaka kuzini unazini. Ndio maana nakwambia chagua njia moja. Njia ya watakatifu ni njia iliyo nyembamba, imesonga, imesonga, maanake ni nyembamba, imesonga. Wapitao, yani wapitao kwenye njia hiyo ni wachache, yani wanaoona kwenye, yani wanaoenda kwenye, wanayoiendea hiyo njia ni wachache, alafu wanaopita kwenye njia iliyo pana ni wengi. Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo wana wa Mungu, sikate.